Fupi kuhusiana na Benjamin William Mkapa, ambaye Benjamin William Mkapa ni moja kati ya marais waliowahi kuiongoza nchi ya Tanzania. Hapa tukaenda kumwongelea rais wa awamu ya tatu ambapo yeye alipokea urais katika mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, ambapo tuliona katika kipindi chake cha kuongoza basi aliweza kuongoza vizuri sana nchi ya Tanzania. Fahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo siku ya leo tunaenda kuletea ni historia fupi kuhusiana na Benjamin William Mkapa tokea anazaliwa mpaka anafariki. Fahamu kwamba alizaliwa tarehe 12 Novemba 1938 na alizaliwa Ndanda Masasi huko Mtwara, na kipindi hiko nchi ilikuwa inaitwa Tanganyika, na ameweza kufa tarehe 24 Julai mwaka 2020 na amekufa na umri wa miaka 81. Nafahamu kwamba mmoja kati ya vitu ambavyo aliwahi kuvifanya Benjamin William Mkapa ni kuwa katika waziri, alishakuwa waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Pia alishakuwa balozi. Nafahamu kwamba amehitimu chuo chake katika chuo cha Makerere na aliweza tena kusoma chuo kikuu huko Columbia katika bara la Amerika Kaskazini. Pia fahamu kwamba dini yake ni Mkristo na fani yake kabisa kitu ambacho alisomea basi yeye ni mwandishi wa habari, yani mwanadiplomasia. Huyo si mwingine alikuwa ni Benjamin William Mkapa ambaye ameweza kufariki tarehe 24 Julai mwaka 2020, ambapo ameacha simanzi kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Fahamu kwamba amemwoa Anna Mkapa na wana watoto wawili mpaka umauti unamkuta. Nafahamu kwamba ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa wanachachu sana ya maendeleo katika kipindi cha utawala wake, ambapo tulimwona aliweza kuwa rais wa nchi ya Tanzania kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, ambapo tunaona alishakuwa waziri wa mambo ya nje kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na kutoka tena mwaka 1984 mpaka mwaka 1990, na ndipo aliporudi na kuja kuamua kugombania kabisa mambo ya uraisi. Pia fahamu kwamba shahada za heshima, basi fahamu kwamba amepewa shahada mwaka 1998 katika chuo kikuu cha Soko Japani huku. Pia fahamu kwamba ana shahada tena yani amepewa tuzo shahada ya heshima Marekani katika chuo cha Morehouse. Pia ana shahada ya heshima mwaka 2003 ambayo alipewa Tanzania katika chuo kikuu huria cha Tanzania. Nafahamu kwamba ana shahada nyingine tena katika daktari wa elimu mwaka 2005 ambapo aliweza kupewa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yani ni moja kati ya viongozi ambao wamefanya vizuri sana mpaka kupewa shahada hizo ambazo ni moja kati ya heshima ama tuzo ambazo aliweza kupewa mtu huyu anaofahamika kwa jina la Benjamin William Mkapa, ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu sana na watu wengi walimpenda kutokana na ukarimu wake na jinsi alivyokuwa akiendesha nchi ya Tanzania. Basi hiyo ilikuwa ni historia fupi ambayo tumekuletea siku ya leo kuhusiana na Benjamin William Mkapa. Asante kwa kuwa nasi, tuambie kwa upande wako unamkubali vipi na unamkumbuka vipi kabla umauti kumkuta, ni kitu gani ambacho alikufanyia katika kipindi anaongoza, na kama tudondosha hapo maoni yako kuhusiana na swala hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.